Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kama mtakumbuka alivyokuja kuzindua wilaya ya Kigamboni na majengo ya utawala ya ofisi ya mkuu wa wilaya na ya mkurugenzi wa manispaa pamoja na uzinduzi wa wilaya ya Kigamboni. Tulimuomba Mheshimiwa Rais kwamba bado watumishi tuna changamoto za nyumba, na Mheshimiwa Rais akaweza kutuombea maeneo ya kukaa ambapo ni nyumba za NSSF, na akatuombea tukae ndani ya mwaka mmoja, na akatuambia atatupa fedha shilingi bilioni 2 tujenge nyumba zetu za watumishi. Ninayo furaha kuambia kwamba fedha zile Mheshimiwa Rais alishazitoa na mradi huu umeanza kwa kasi kubwa, na mradi huu unajengwa kwa force account. Niwashukuru sana wasimamizi wa mradi huu, SSP Constantine amesimamia kazi hii vizuri. Mradi huu mpaka sasa umekamilika kwa asilimia 37 na uko ndani ya muda na utakamilika kabla ya muda tuliokubaliana siku 90 kukamilika. Kwa hiyo ninaamini mwezi wa 12 mwaka 2020 watumishi na viongozi wa wilaya Kigamboni tutakuwa kwenye nyumba zetu hizi nzuri mnazoziona, ghorofa 3 na nyumba zingine za chini 22. Lakini kwa kipekee nimshukuru sana waziri wetu mpendwa, Waziri Jafo ambaye ndio waziri wa TAMISEMI, kwa miongozo mbalimbali na maelekezo anayotupa ya namna bora ya kusimamia mradi huu. Amekuwa na sisi wilaya ya Kigamboni bega kwa bega tangu mchakato wa kutafuta nani anayeweza kusimamia mradi huu wa force account ili ukamilike kwa wakati. Leo hii nimshukuru tena Mheshimiwa Waziri, amekuja, amejionea jinsi kasi ya mradi huu unakwenda, na kimsingi kwa kweli ni maelekezo yake na maamuzi yake ya namna bora ya kufanya huu mradi. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Waziri Jafo na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini tunashukuru na uongozi wa mkoa, ofisi ya mkuu wa mkoa, wamekuwa wakitupa ushauri wa mara kwa mara. Kwa hiyo ninayo furaha kusema kwamba serikali ya awamu ya 5 pamoja na kuboresha mazingira ya watumishi wa umma, lakini bado ameweza Mheshimiwa Rais kutoa fedha kwa ajili ya nyumba za watumishi. Wilaya ya Kigamboni tumejengewa nyumba za walimu wanazoishi walimu. Wilaya ya Kigamboni tumejenga ofisi za walimu kuanzia shule za msingi mpaka sekondari, na sasa tunajionea mbali na makao makuu ya wilaya ambapo tuna hospitali ya wilaya, jengo la mkuu wa wilaya, jengo la mkurugenzi, na sasa Mheshimiwa Rais ametupa fedha hizi tunajenga nyumba za watumishi. Kwa hiyo kwa kweli mimi kama msimamizi wa shughuli za serikali ndani ya wilaya ya Kigamboni na watumishi wote tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kuwajali watumishi wa umma, kwa kuweza kupambana kuboresha mazingira ya kazi, lakini na kuwajengea makazi yaliyo bora na salama. Na tumeweza kujenga nyumba nyingi za watumishi na majengo mbalimbali ya ofisi za watumishi kwa kutumia force account, ambapo gharama zake ni nafuu. Hela hii shilingi bilioni 2, hata mainjinia ukiwauliza, ukitangaza tenda haujengi nyumba hata 10 hapa. Lakini kwa ushauri wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwamba tutumie local fundi na tuweze kutumia force account, leo shilingi bilioni 2 inaenda kujenga magorofa matatu, bilioni 2 inaenda kujenga nyumba za chini zenye vyumba 4, nyumba 22. Na uimara wa nyumba hizi mnaona, ubora wa nyumba hizi mnaona. Kwa kweli Mheshimiwa Rais amekuwa mwalimu kwetu sisi viongozi na watumishi, namna ya kuweza kukusanya mapato na kufanya matumizi bora na thamani ya pesa iweze kuonekana na ubora wa kazi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tushukuru Mheshimiwa Waziri kwa kuendelea kututembelea na kutupa maelekezo ya mara kwa mara.